Simama kuwa opposition leader siku zote mpaka 2032.
Hautasangwenya.
Sitazangwenya na sitapembeleza na sitaongua. Leo niruke upande huu, kesho niko huku. Leo na support Kasongo, kesho na support Rika. Siezi. Naenda direct kwa mada ya Omosh. Mnaweza sema mtu ajipatie security aje? Hiyo time mlisema eti Salasya amepigwa na watu wa Kaboni, katulia. Watu wa Kaboni walienda Shabana FC wakapiga mashemeji. Wale wale watu wa Kaboni. Ama ni mashemeji walijipiga hiyo time wakajiumiza, alafu sasa ili wajulikane walikuwa huko. Acha niwaambie, tusikubali kutumika. Alafu watu wanaumia ovyo ovyo. Si tuko hapa hivi tunasimama kwa media tunasema aje? Eti watu, mtu anaweza jipiga, kumaanisha Ong'ondo Were alijipiga marisasi 5 akakufa mwenyewe sababu alitaka ajulikane ni Ong'ondo Were. Tuseme ukweli, vitu zingine, siasa ni mchezo chafu, sawa. Lakini mimi ukiona nafuatwa, mimi kuna sababu. Labda venye waliona Salasya anatembea anataka, yes, ako na right ya kutaka president. Kenya kila mtu ako na right, so long as umesoma unaweza kuwa kitu unataka. Lakini si eti mtu aseme tumekuwa MP one term unataka president, why? Eti Natembeya amekuwa one term governor anataka president. Wewe kama ulijaribu ukashindwa, na nasidi kuambia kama ulijaribu ukashindwa, kaa hivyo, achia mtu ang'ang'ane. Imagine mtu mzima unatumia akili, hauna nyota ya bibi, hauna nyota ya, yani hauna nyota yoyote, hata nyota tu ya shule basi kama mimi.
Kama Salasya.
Alafu nakuja hapa na akili zangu naita Matiang'i shamba boy. Matiang'i huyu mwenye yani mtu ameenda Amerika, hata mwenyewe hawezi fikiria. Jaribu kufikiria, Matiang'i at least amefika America. What about you?
Jacaranda.
Shame on you, Jacaranda. Cheki, tuko watu wakubwa, yani tujue ni nini tunafanya. Kama ni Matiang'i, niliwaambia Matiang'i atasimama na hao watu wake 8,000 kama president. Kalonzo atasimama na hao watu wake 400,000 kama president. Natembeya atasimama na hao watu wake 200,000 kama president. Lakini the end of the day tutakuwa na kikundi. Ule ule wa Munyoro mnadharau leo, mkisema ni mbaya, aliapproach Mount Kenya yote ikapitisha Kasongo. Saizi Kasongo ni president. Which means leo hii anaweza approach wa Kenya wote wa Mount Kenya, ashikanishe na hao wengine na atoe Kasongo kwa kiti kama president. Jaribu kufikiria kitu kama hiyo. Si eti venye leo Kasongo aliipa 2027 anaweza iba. Hata kama alitafuta Erastus Mturukana, unaweza pata Erastus yeye hataki kubeba dhambi za mtu, hawezi kuwa kama Chebukati. Mnaona sasa hii spirit ya Chebukati bado imehang, haijaenda mbinguni, sababu yeye alikubali kubebea watu mizigo ambayo si yake.
Imehang.
Bado iko hapa katikati. Spirit ya Chebukati, tuseme ukweli na mkono wa msando, ijaienda mbinguni,
Riswa.
iko tu hapa. Lakini kama Mturukana atasema mimi leo nimekubali kufa sababu ya wananchi, hata wahi kubali ufisadi wa kuhesabu kura si halali apatie Kasongo, atatangaza president amepita.
Kaongo.
Na kama ukweli saizi si ule mtu mwenye alikuwa anafeli, saizi tumesonga, kumaanisha upande wenye Riggy G yako ndio iwanga ina win, sababu Riggy G alikuja one term, hiyo time tu hatumjui na akapitisha Kasongo kama president, which means saizi bado Riggy G anaweza approach hao watu na akaweka huyo Matiang'i ama huyo Natembeya ama nani mwenye atatoa na kuwe president.
Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Lazima Ruto atatangaza.
Secondly, mnasema hapa hivi venye Matiang'i alikuwa interior, watu walikufa. Juzi deputy president ambaye ni nani? Kindiki. Kindiki hiyo tu hata haikuisha mwaka.
Yes sir.
Shakahola watu walikufa wengi sana. Secondly, GNC waliuliwa. Thirdly, hapa Mukuru, Njenga, wanawake.
Walikuwa wanapatikana hapo, yeye akiwa kwa nini hamwonangi vitu kama hizo? Mnaona kina Matiang'i, mnaona kina Natembeya, au watu wengine si watu? Angalieni nyinyi wenyewe ndio mliweka Riggy G kwa kiti, mliweka Kasongo hapo, mnakuja saizi kulaumu Riggy G.
Ah ah.
Kwa nini? Kwa nini?
Nyinyi mliweka
Cheki, angalia kitu tunafanya. Na inji bila opposition haiwezi kuwa inji. Inji lazima ikuwe na opposition. Wale mandugu zetu mmesikia wakisema hapa wamerudi kwa serikali. Siku hizi majani inatumika na huwezi jua mtu anaongea hivyo kwa nini.
Sangwenya.
Yeye anaunga mtu mmoja. Si eti wakisema eti kina Kalonzo wameungana, mimi naunga hiyo mkono yote. Hapana. Mimi ni mtu wa baba na baba ako saizi kwa serikali na mimi bado ni mtu wa baba. Na sitawahi change it. Sasa mimi nichukie Raila eti sababu amefuata Kasongo, nitastick kuwa mtu wa baba na nitampenda as in baba, lakini si eti nitasupport Kasongo.
Sawa.
Hey.